Mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa na usisite kuweza kusubscribe man. Kama unavyoona hapo ni picha ya Mwarabu Fighter. Sasa Mwarabu Fighter hivi karibuni na mara ya mwisho kumuona akifanya kazi ni kabla hajapata ajali ambayo aliumia sehemu ya kichwani kama unavyoona, na aliumia akiwa kwenye usafiri wake. Sasa Mwarabu Fighter amekuwa haonekani tena na msanii Diamond. Kama tunavyokumbuka kwamba Mwarabu Fighter alikuwa ni official bodyguard wa Diamond Platnumz. Sasa hivi karibuni Mwarabu Fighter amesurprise kidogo kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonyesha kwamba amefungua kampuni yake ya mabodyguard, na kama unavyoona kwenye picha hawa ni mmoja kati ya mabodyguards ambao anao kwenye kampuni yake, na anaofa kwamba mabodyguard hawa watakuwa wakitumika kama yeye alivyokuwa anatumika kwa Diamond. Amekuwa akiweka na clips ambazo wanafanya mazoezi mazito, ni kama wanajeshi fulani hivi, yani ni kama watu fulani ambao wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kazi hiyo hapo. Na Mwarabu Fighter ameandika kupitia ukurasa wake kwamba hii inaitwa Mwarabu Fighter, Mwarabu Security Service ameifungua yeye, na hii hapa inatoa private service kwa watu. Kwa mfano wewe unataka kuwa na bodyguard, unataka kuwa na bodyguard wako peke yake, ndio unaenda unawafuata mabodyguard wake hawa kwenye kampuni yao, na wanatoa labda kwa wasanii hivi, kwa watu wenye fedha nyingi ambao wanahitaji kuwa na bodyguard. Kwa hiyo unaweza ukawapata hawa, na anawasifia kwenye mitandao kama unavyoona hapo, wako very professional. So hii inaleta maswali kwamba Mwarabu Fighter, je, anaendelea tena kufanya kazi na Diamond Platnumz au ndo vile kwamba imeshakuwa confirmed kwamba jamaa hayupo tena kwenye kuwa kama bodyguard wa Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona na kampuni yake hivi sasa. Na tukumbuke kwanza kupitia bio yake ya Instagram bado ameandika official Diamond Platnumz bodyguard. Kwa hiyo hii inaleta maswali kwamba inawezekana akawa ni Diamond bodyguard lakini pia ana kampuni yake, au kwamba anashindwa tu kutoa ile, itaanza kuleta maswali kwamba Mwarabu Fighter ameondoka WCB au hafanyi kazi tena na Diamond Platnumz kwa sababu gani na hivi na vile. Na rumors zilikuwa zinatembea kwamba Mwarabu Fighter alifukuzwa kutokana na ugomvi wake ambao ulianzisha kati ya yeye pamoja na memba wa WCB Harmonize, ambao ilihusianisha mpenzi wa Harmonize ambaye anaitwa Sara yule mzungu, kama ushai kumuona kupitia picha mbalimbali za Harmonize na sehemu mbalimbali ambazo wamekuwa wakizunguka wote pamoja. So unaweza ka drop comment yako hapo, unazungumziaje kuhusiana na Mwarabu Fighter kufungua kampuni yake ya ulinzi binafsi, au na unazungumziaje kuhusiana na yeye kuweza kutokuwepo tena kuonekana akiwa akifanya kazi na Diamond Platnumz. So drop comment yako hapo chini, lakini pia usisite kuweza kusubscribe, lakini pia kutoa kushare video hii hapo kwa rafiki yako. Lakini kwa muda huu ukishatazama video hii, endelea kutazama video zingine na ukisubiri video ambayo itakuja.